Ni taasisi ya serikali ambayo imepewa mamlaka ya kisheria ya kushughulikia na masuala yote yanayohusu ushindani wa kibiashara katika uchumi wa nchi yetu, lakini vile vile tunashughulikia masuala ya kudhibiti bidhaa bandia zisiingie katika soko la uchumi wa nchi yetu. Sasa kama mnavyofahamu, sasa hivi tuko hapa katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, na kauli mbiu ya maonyesho haya ni kwamba Tanzania ni sehemu sahihi kwenye kufanya biashara na uwekezaji. Sasa sote tunafahamu kwamba kwa kawaida masuala ya kuwekeza kuna vitu vya msingi ambavyo vinaangaliwa, na hii ni sehemu yoyote ile duniani. Miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo vinaangaliwa katika swala zima la uwekezaji ni kuangalia upatikanaji wa malighafi kwa maana ya raw material inahitajika katika uzalishaji wa bidhaa husika, lakini vile vile inaangaliwa upatikanaji wa soko, bidhaa zinazozalishwa kama zitakuwa na soko. Tunaangalia miundombinu na vile vile upatikanaji wa nguvu kazi ambayo itatumika katika viwanda na sehemu nyingine za kibiashara zinazohusika. Sote tunafahamu kwamba yote hayo Tanzania tunayo. Mwenyezi Mungu ametubariki kwa upande wa malighafi, karibu kila aina ya malighafi, iwe madini, kwa mazao ya kilimo, na hata sasa hivi tunapozungumzia uchumi wa bluu tunayo bahari na mito na maziwa ya kutosha ambayo yote yanatuwezesha kupata malighafi zinazohitajika katika maeneo hayo. Lakini pamoja na malighafi tuna miundombinu mizuri, tunayo standard gauge inaendelea kujengwa, miundo ya barabara ni mizuri ipo, tunaendelea na miradi ya umeme kama ule wa Mwalimu Nyerere. Yote hii itakuwa ni miundombinu ambayo itawezesha utekelezaji mzuri wa shughuli za uwekezaji na biashara. Na soko la Tanzania ni kubwa, tuna takriban watu milioni 60, ingawa sensa tutaifanya mwezi ujao, lakini tunaelekea huko. Lakini pia nchi zote za jirani za Jumuiya ya Afrika Mashariki tunapakana nazo, bado unaweza ukafanya biashara ukawekeza Tanzania, lakini pia ukapata soko la nchi jirani. Sasa tunaposema Tanzania ni sehemu sahihi ya uwekezaji wa kibiashara, maana yake ni hiyo, lakini pia tunahitajika kuwa na taasisi wezeshi ambazo kwa niaba ya serikali zitawawezesha hawa wawekezaji na wafanyabiashara kufanya kazi zake vizuri, na hilo ndilo jukumu la FCC. FCC tunapitisha miunganiko ya makampuni wanaitaka kuja kufanya biashara zao hapa, kama zilikuwepo nyingine za nje na za ndani, ambayo ni njia rahisi ya kupata mitaji na teknolojia. Na hivi karibuni kwa mfano tuliruhusu muunganiko wa kampuni ya Airtel ambapo serikali iliweza kupata shilingi bilioni 40 kutokana na muunganiko huo, na ni wazi kwamba hela hiyo inaingia katika miradi ya kimkakati na shughuli zingine za maendeleo ambayo serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inafanya kwa wananchi. Lakini pamoja na hayo, hivi karibuni pia tumepitisha muunganiko wa kampuni ambayo ilikuwa imekufa ya kununua tumbaku. Sasa tumeipitisha, inaongozwa na wazawa, na maana yake kwamba soko la tumbaku sasa hivi limeshamiri na hakuna tumbaku itakayoharibika shambani, yote itauzwa, wananchi watapata pesa na nchi yetu itapata fedha za kigeni kwa ajili ya shughuli nyingine za maendeleo pale tutakaposafirisha nje. Hiyo inafanywa na FCC. Tunafanya shughuli za kumlinda mlaji kwa maana ya kuhakikisha kwa mfano katika mikataba inakuwa sio mikataba ya upande mmoja, ni ya pande ambayo mlaji pia analindwa kuondokana na baadhi ya terms za mikataba ambazo hazimlindi mlaji. Kwa mfano kusema mtoa huduma ana uwezo wa kubadilisha masharti ya mkataba wakati wote peke yake, yale yote FCC tunayaondoa. Lakini pia tunahakikisha kwamba bidhaa bandia haziingii nchini. Sasa unaposema sehemu ya sahihi ya kibiashara, mtu yote anayekuja kuwekeza anakuwa amejipanga, amefanya market study, amefanya feasibility study kwamba uwekezaji ule utamletea faida kiasi gani. Sasa kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mazingira yaliyopo, mtu anakuja kujenga kiwanda chake hapa, zisiingie bidhaa bandia au zisizalishwe bidhaa bandia ambazo zitashindana na biashara yake na hivyo asiweze kupata mafanikio aliyoyataka. Sasa hayo tunayafanya, lakini pia unapokuja kufanya biashara, kwa sababu nchi yetu ni sehemu ambayo tunafanya biashara huria, hui peke yako. Fanya biashara yote yule kazi yake ni kupata faida kubwa. Sasa tunahakikisha kwamba mwekezaji mpya hapigwi vita na wafanyabiashara wawekezaji aliowakuta, ili wasije wakafanya kwa mfano kukubaliana kushusha bei zao na hivi ili aonekane yeye hafai sokoni.
Haya yote yakitokea FCC tunashughulika. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba sisi tunafanya mazingira ya uwezeshaji yawe mazuri, na hivyo tuna heshimisha hiyo kauli mbiu tuliyoisema.
Kwa uchache kabisa nitawapitisha kwenye baadhi ya bidhaa ambazo tumezikamata ili wananchi waweze kutambua bandia ikoje na original ikoje. Kwa kwanza kabisa tunaanza na hizi sabuni za Dettol. Hizi sabuni za Dettol ziko aina mbili. Kuna hii Dettol za kawaida kwa maana ya kuogea watu wazima na kuna hii Dettol Junior. Kwa kwanza kabisa wananchi naomba niwape taarifa kwamba sasa hivi Dettol hawazalishi Dettol Junior. Dettol Junior hazipo kabisa. Kwa maana kwamba Dettol Junior yote ambayo inapatikana madukani sio haijazalishwa na wazalishaji Dettol wenyewe. Kwa wananchi naomba tuziavoid kwa sababu hizi Dettol zina madhara kwa watoto ambao wanatumia. Pia hizi Dettol za kawaida, pia Dettol original huwa haifungwi kwenye box kama hivi. Ufungaji wake wa Dettol unakuwa unafungwa kwa design hii. Inakuwa kwenye karatasi ya plastiki. Dettol zote kama ni Dettol original au Dettol zile za flavor tofauti tofauti, lakini package inabaki ni hii moja. Pia tukiangalia kwa upande wa hizi switch za Tronic. Hapa ukiangalia mbele yangu ziko switch za aina mbili, kuna original na bandia. Tukianza hii original, maka hii ndo switch original. Ukiangalia hapa ina nembo ya TBS kama kielezo cha kwanza, na pia ukiangalia maandishi ya Tronic hapa, ninajua na mwezi kuona vizuri, lakini yamekuwa engraved na muhuri wa moto, kwamba hata ukiyashika una feel kabisa kwamba yame nani. Na pia ukiangalia huko nyuma pia package yake pia iko tofauti, utaona kwenye hii bidhaa bandia ilivyo. Ukiangalia sasa hii bidhaa bandia, cha kwanza kabisa haina nembo ya TBS, hamna kabisa. Na ukiangalia hii nembo ya Tronic ameweka kama kwa muhuri tu, sio la kuengrave kwa muhuri wa moto. Pia ukiangalia huko nyuma ameongezea, ameandikia tronic.co.ke, wakati original haina hayo maandishi. Kwa hiyo wananchi na washauri wawe makini katika ununuaji, aidha waone kwa mawakala au kwa vyanzo vinaeleweka, ili mwisho wa siku wasikupata madhara kwenye matumizi ya vifaa vya umeme. Pia tukiangalia zaidi kuna hizi ni dawa za mbu. Zinaitwa incense stick. Lakini ukiangalia hapa ni brand mbili ambazo ziko tofauti, kwa maana alama mbili za biashara. Kuna hii Comfort na kuna My Comfort. Sababu ukiangalia mtu mwenye nembo sahihi ni huyu hapa, anaitwa Comfort. Sasa ukiangalia huyu Comfort ameregister mpaka muonekano wa hili box lake. Lakini sasa huyu yeye alivyoamua yeye baada ya kuona hii Comfort inauzika sana, akaamua kubadilisha neno tu neno My Comfort ili kutembelea jina la huyu hapa. Lakini sasa hii tayari inakuwa ni bandia kwa sababu ametumia nembo ya mtu mwingine bila ridhaa yake. Kwa unakuta hapo ukiangalia tu kama zinafana, ukienda hata kununua usipokuwa mwangalifu na ujikuta tu umeuziwa My Comfort ukahisi unauziwa Comfort. Pia kuna hizi rangi za viatu za Kiwi. Ukiangalia hii ni bandia. Kwa maana kwanza kielelezo cha kwanza kabisa ni hili tundu hapa. Na ukiangalia kwa sababu inaonekana hili tundu kwa sababu material ambayo yanawekwa humu ndani haiwezi kuhimili joto. Kwa maana kwamba ili weki kwamba ikipata joto badala ya kutanuka isifungue mfuniko, ina kwamba tu iweze kupumulia hapa. Kwa sababu material ni unakuta sio yale ambayo yanatakiwa kuwekwa humo. Na wengine wanaweka tu petroli na material mengine ukutumia kwenye kiatu na kiatu kinakatika katika vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia sasa hivi Kiwi wamekuja na package mpya. Hii ndio sasa hivi inayotumika sasa hivi. Kwa maana kwamba ukicheki hamna tundu hapa. Na ukiona maana hata ukizikuta hii lakini ikiwa na tundu maana sio original. Sababu Kiwi original haina tundu. Sababu material iko humu hati yanavumilia hata kuweka juani haiwezi kutanuka, kwa maana kwamba kufungua mfuniko.
FCC kwa utendaji wa haki katika uchumi wa soko.